Watosha, hakuna haja ya kutoa kondoo, tumekombolewa. Nuru yaja, wokovu waja, ukombozi waja, huruma yaja, hakuna haja ya kutoa kondoo, Yesu watosha, hakuna haja ya kutoa kondoo, tumekombolewa. Wategemea nani? Watumaini nani? Wakati wa shida zako waangalia nani? Wategemea nani? Watumaini nani? Wakati wa shida zako waangalia nani? Mbona wategemea maji ya upako wewe? Mbona wategemea mafuta ya upako wewe? Mbona wategemea kitambaa cha upako wewe? Alaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, tegemea Yesu, maana yeye anaweza yote. Furahia wokovu, furahia ukombozi, maana Yesu ametusitiri, hatuonewi tena. Furahia wokovu, furahia ukombozi, maana Yesu ametusitiri, hatuonewi tena. Yesu, Yesu, Yesu ndiye kimbilio letu. Yesu, Yesu, Yesu ndiye kimbilio letu. Yesu, Yesu, Yesu ndiye kimbilio letu. Furahia wokovu, furahia ukombozi, maana Yesu ametusitiri, hatuonewi tena. Furahia wokovu, furahia ukombozi, maana Yesu ametusitiri, hatuonewi tena. Yesu, Yesu, Yesu ndiye kimbilio letu. Yesu, Yesu, Yesu ndiye kimbilio letu. Yesu, Yesu, Yesu ndiye kimbilio letu.
Luundu lwangini manga luichila iti ana wasanja. Limwene Yesu wachu lwitanga iba lutaki lubalea. Dechubange tumuite susanyo ya ile watu etile. Imuto we bana ba achi na bandume bakola maboo iengelecha mambo mbulumango wa echile. Mwakule tata lowe bana nina be amane maboo ibi bakolo iba unda ba utangile lusuku. O atile chose abale mulondela bale mwenga mbo na mbo ntwabo tumoneno na ose abale muuma witange mwene ombo atile chebo ube embuya ya mulumanga mbaka ube wichwelela ndanga msengi bile ya mutanga nabangi ba oselo mwene ombo atile chebo ngi usomule bashu utangile na wale bakumya mitema mwene ombo engele chebo nibo itangilo mwene ombe mule pelo cha mulumanga bakatu ete masoka manga emutu change tumwelecha masoka mutu ete wabibyo eno sadaka ongera mwe mabo atelecheyo ete miambo yange nguna lubunga ete achi akwela na achelela nichwelela byose niwetakana wetu bulamu bwa mtemo to ongera mwe mabo mbakalo mu lusuku tishibelu utakilwa mulumanga lushimone obubushu niwetakana tuimbulu masuku mosi lundo Yesu Kristo tumatumona bibyo. Amen.
Nibalulwa mwanya wetu Yesu batana balendile maka balonyana babele ite onya baya kwanyama luolwa mwanya wetu Yesu batana balendile maka balonyana babele ite oya baya kwanyama.
E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. E Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe simama kwa kuomba Mungu.
Tobongi, please stand up so you can pray.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Mtakatifu. Tunapiga asante ya shukrani kwa neema yako. Na tunakuletea mhubiri wetu wa siku ya leo mikononi mwako. Acha neema yako endelee kumuongoza, yeye ni speaker, lakini neno litoke kwako, baraka zako endelee kufungua masikio ya watu wako wapate kuelewa neno lako. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo ndio wako Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ya, ujumbe wetu wa siku ya leo
Our today message,
unatoka katika kitabu cha Zaburi
it comes from the book of Psalm
25:1-2.
25, 1-2.
Aliyeomba maombi haya alikuwa ni Mfalme Daudi.
David is the one that prayed this prayer.
Alimkimbilia Mungu na akamwambia Bwana eti ya kwamba, "E Bwana, nakuinulia nafsi yangu.
He ran to God and said, God, that God, I put in you my soul.
E Mungu wangu,
Oh my God,
nimekutumainia wewe,
I trust in you
nisiaibike.
so that way I'm not put to shame,
Adui zangu
nor let my enemy
wasifurahi kwa kunishinda."
rejoice for overcoming me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ujumbe wetu wa siku ya leo ni kumtumainia Mungu.
Our today message is trust in God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mfalme Daudi alimtumainia Mungu katika maisha yake.
King David trusted in God in his life,
Katika utumishi alikwenda kushare ama alikwenda kuishi.
in his servant, in his services as he lived.
Alimtumainia Mungu
He trusted God
na mawazo yake yote, fikiria zake, yani alimkabidhi Mungu.
and all his thoughts, his thinking, he gave it to God.
Katika shida, katika ziki,
During difficulty time,
yote alimtegemea Mungu.
he trusted in God.
Alipitishwa kwenye mapito makubwa kwa kufikia kuwa mfalme au kuwa mtumishi wa Mungu.
He went to a lot of trials before he became a king.
Lakini alitazama ng'ambo na ng'ambo, aliona hakuna msaada wengine wowote tofauti na Mungu peke yake.
But he looked left to right and he sees that there's no other helper other than God.
Mtu wa Mungu uliye mahali hapa na unanisikia sikia leo,
As God people who are you here and hearing me,
kwa huu ujumbe sio kwa Mfalme Daudi, ni kwetu sikia leo.
this message is not for David, it's for us today.
Katika maisha ya kiroho na kimwili unapoishi hapa chini ya jua,
In our spiritual life and physical life that we live here under the sun,
uendelee kumtumainia Mungu katika maisha yako.
continue to trust God in your life.
Hata wakutukane,
Even if they curse you, even if they overlooked you,
wakudharau, wakuone wewe sio kitu,
even if they see that you are nothing,
lakini mwangalie Kristo aliyekuita.
but put your trust in God.
Usiangalie mwanadamu.
Don't look at a human.
Wanadamu wana maneno mengi, wanaongea sana.
Human, we have a lot of words.
Maneno mengi ya wanadamu yasipunguzie mwendo.
A lot of don't let those bad words of people slow you down.
Lakini wewe kaa kitu kimoja na kufikiri katika maisha yako ni kumtegemea Mungu tu.
But just sit down and the only thing you have to think is trust in God.
Yesu peke yake alizarauliwa,
Even Jesus himself was
alitukaniwa, aliachwa uchi.
cursed and he was stripped of his clothes.
Sembuse wewe mwanadamu.
So just look at you as a human.
Ukubali maisha katika Ukristo unaoishi.
In your life as a believer,
Ni maisha magumu sana.
it is a difficult life.
Kwa maana katika watumishi wa kale walipitia kudharaulika katika maisha ya utumishi.
Because the prophets that were before us, they went through that too.
Na sisi wote vile vile pia tunapitia maisha kudharaulika katika kazi ya Mungu.
And us as well, we go through the same things.
Yesu katishe tamaa katika kazi ya Mungu.
Let those not slow us down.
Yesu kurudishe nyuma, mtumishi mwenzangu.
Don't let those words put you back.
Kitu kikubwa mtumaini Mungu, songa mbele.
The big thing, trust in God and move forward.
Mwangalie aliyekuita.
Look at the one that called you.
Wakwambia wewe una mapepo, lakini mwambie Bwana, angalia hili lingine linafika.
Even if they told you that you are crazy, tell God, God, look at this that has come.
Watakunenea maneno mengi ya kukatisha tamaa,
They will say any words to discourage you.
lakini wewe mwangalie Mungu.
But look at God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kanisa, hata kanisa ikuwe mahali inapita.
Kwenye mapito mazito makubwa.
Even if the church is going to difficulty time,
Kitu kikubwa na kitu kizuri na cha muhimu ni kukaa kwenye magoti kumuomba Mungu.
the first thing and which is very important is to sit and pray to God.
Kumwambia Mungu ya kwamba na ile ingine linafika Mungu.
To tell God that even this has come.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mkristo mwenzangu ama mtu wa Mungu, wewe unayepitia kwenye mapito makubwa ama kanisa linapitia kwenye mapito makubwa,
Believer. You as a believer, even the church that goes to difficulty time,
kazi yetu ni kumwambia Mungu taarifa tu.
our job is to report to God.
Kazi yetu ni kusema na Mungu.
Our job is to talk to God.
Pale tunapomwambia Mungu aje shida zetu za mioyo yetu,
When we tell God our problem and our needs,
Mungu yuko karibu, yuko upande wetu, hatutatisikia na kitu chochote.
God is near and He's on our side.
Atatutegemea na atatutengeneza katika maisha ya Ukristo tunayo.
He will protect and He will fight for us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mfalme Daudi alisimama pamoja na Mungu
King David stood with God
na alimwangalia Mungu, alitembea na Mungu, shida zake zote alimkabidhi Mungu.
and he looked up to God. He walked with God. He gave all his problems to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kanisa la Joy, hata tunapita kwenye mapito makubwa makali,
And the Church of Joy, even though if we go to a lot of difficulty, tell God is.
mwambie Bwana yupo. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia leo, nakutangazia leo, Bwana yupo.
I told you today that there is God.
Hiyo ni ngurumo za shetani zitapita.
That is just the devil's attack and it will pass.
Pale ambapo jaribu unaposimama mbele yenu,
Where there's a temptation ahead of you,
baada ya ziki ni faraja.
after temptation, what comes is joy.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord. Amen.
Baada ya ziki ni faraja.
After temptation is joy.
Mungu ana mpango mkubwa kwa ajili ya kupita kwenye mapito mazito.
God has a big plan, even though you go through a lot of temptations.
Anatarajia kitu kikubwa kwa ajili ya kanisa la Joy. Bwana Yesu asifiwe.
He has prepared something big for the Church of Joy.
Jina la Bwana libarikiwe. Msife moyo.
Don't be discouraged.
Mungu yupo pamoja nasi.
God is with us.
Atasema naye neno moja ya mwisho ni yeye pekee yake.
He's the one that will speak the last words.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie leo ni kumtumainia Mungu katika maisha yetu ya kiroho na kimwili.
I want to tell you that you have to believe in God in our spiritual life and physical life.
Wamtumainiaye Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika.
The person that trusts in God is like a mountain that is not shaking.
Na usitegemee mwanadamu wowote, kuko mwanadamu hakuna msaada wowote.
And do not trust in any human, because in human there's no help.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wale ambao wanaolegalega ni wale ambao hawamtumaini Mungu.
The people who don't stand firm, they are the people who don't trust in God.
Na wakati unapopata shida, matatizo,
And when you have a problem,
unakutanisha hata upepo kidogo kikuja kwako tu unaanguka.
even just like when a little problem comes to you, you fall down.
Kwa maana wewe hauna na imani thabiti.
It is because you don't have a faith.
Hausimami, haumtumaini Mungu.
You don't stand firm. You don't believe in God.
Lakini wale ambao wanamtumaini Mungu wanasimama, wako na imani thabiti.
But those who believe in God stand firm
Na wanaona mafanikio na matunda yake.
and they succeed.
Kanisa la Joy ingekuwa sasa KUMTEGEMEA Mungu wala kumtumaini Mungu, kama leo kanisa la Joy lingefungwa kufuli.
If we did not believe in God as Joy Church, we wouldn't be here today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Praise the Lord again.
Ya, ni jambo la muhimu na uweri kumtumainia Mungu katika maisha yako.
It is a very important thing to believe in God in your life.
Kanisa, tujifunze kitu kimoja, kumuomba Mungu tu.
The church, we need to learn one thing, which is to pray.
Tuache maneno maneno kwenye midomo yetu.
Let us don't talk too much.
Tujifunze kunyamaza.
Let us learn to keep quiet.
Pale ambapo adui anapoongea sana, wewe jambo yako kubwa ni kumwambia Mungu taarifa.
When an enemy speaks, your only thing you have to do is report it to God.
Sio muda wako wewe wa kuongea.
That is not your time for you to speak.
Kuna nafasi ya Mungu kuongea, wewe mwanadamu huwezi kaongea.
There is a time to God to speak, and you as a human, you cannot speak.
Ukimtangulia Mungu kabla ya, na unafeli kila mambo yote unapotarajia mbele ya maisha yako.
If you go before God, you will fail in anything that you have in your life.
Lakini wakati wa Bwana ukiuacha ufanye kadiri kisa anavyotaka,
But if you let God time,
utafanikiwa katika mambo yenu yote.
if you let God time, you will be succeed in your whole life.
Na vita tunavyopigana navyo sio vya kwetu,
Even the war, the fights that we fight with is not ours.
bali ni vita vya Bwana.
It is the fight that belongs to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Simama Mkristo mwenzangu, mwangalie Bwana katika shida zako,
Stand firm as a believer. Look up to God, to your problem, to your life.
katika maisha yako. Wewe unao ugonjwa muda mrefu,
You who are sick for a long time,
una magonjwa sugu, unasema ya kwamba unafika mahali unakata tamaa,
you are sick. When you get to a place and you have no hope,
unafika hospitali unakwambia kwamba magonjwa yako haitapona, unasubiria kifo.
you go to the hospital and they tell you that there's no cure, you have to wait for death.
Lakini nakuja kutangazia sikia leo,
But I come here to announce today,
tunaye Yesu ambaye hajawahi shinda na jambo lolote.
we have Jesus who has never failed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Endapo ukisimama na ukimtumainia Mungu
If you stand firm and you trust in Him,
na ukisimama pamoja na Mungu, haja yako yote ukimpatia Mungu,
and you stand with Him, all your needs, all your plan when you give it to God,
magonjwa yako ukimwambia Mungu ya kwamba tizama Mungu, wewe mwenyewe nahitaji uzima kutoka kwako.
all your sickness when you tell God, Lord, I need cure from you.
Endapo mguu hauko nchi kavu, hauko baharini, endapo mguu hauko nje, hauko ndani.
Even if your legs is not in, is not out.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Ukisimama na Bwana atakushindia.
When you stand with God, He will fight for you.
Utakaporudi tena hospitalini,
And when you go back to the hospital,
watakuuliza ulikunywa dawa gani?
they will tell you, what medicine did you take?
Ulipata matibabu kutoka wapi?
Where did you get the cure?
Utasema ya kwamba sina matibabu mengine, ni Yesu peke yake ameniponya. Bwana Yesu asifiwe.
You will say that you don't have any medicine.
Sema amena.
It is Jesus who cured me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndivyo mtumishi mwenzangu, Mkristo mwenzangu, mtu wa Mungu uliye mahali hapa na unanisikia, ujue ya kwamba katika shida, katika ziki unakwenda kupitia,
And you as a believer who are here today and hear me, just know that to everything that you go through,
yupo Mungu atasimama pamoja na wewe
there is God who will stand with you.
na atakushindia kila jaribu zote unakwenda kupitishwa.
And He will protect you and will be a victoria for every temptation that you go to.
Na ukisimama pamoja na Bwana utavikwa taji la uzima.
And when you stand with God, you will have a crown.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yasikatishe tamaa.
Don't be discouraged.
Wewe songa mbele na Bwana.
Go with God.
Wewe songa mbele na Bwana.
Go forward with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano.
Praise the Lord.
Mwangalie Mungu, usimwangalie mwanadamu.
Look up to God. Don't look up to human.
Wa mitume wote waliotangulia,
All the Jesus disciples,
kiangalia Paulo na Sila
if you look, Paul and Silas, they were in prison,
walikuwa gerezani, lakini maombi ilifungua milango ya gereza. Bwana Yesu asifiwe.
but prayer opened the door.
Silaha kubwa kwa Mkristo ni maombi peke yake.
The good weapon for believer, it is prayer.
Hauwezi kashinda vita bila maombi.
You cannot defeat, you cannot have victory without prayer.
Wakristo wa Mungu tusimame kwenye msingi ya maombi.
You as Christians stand firm with prayer.
Tujifunze kuomba sana.
Learn how to pray so much.
Katika kuomba ndo kuna nguvu zetu
In prayer, there is our power.
na ndo kuna msaada.
That's where our help is.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Msomaji, nisomee kitabu cha Zaburi 7:1.
Our reader, please read the book of Psalms, chapter 7, verse 1.
Zaburi ya 7 ile mstari wa kwanza tunasoma katika jina la Yesu. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni Daudi yule yule, ni maombi yale yale anaendelea kuomba.
This is David.
Maombi ya msaada.
He continued to pray the prayer for help.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jamani, tuko pamoja.
Are we together?
Ni maombi ya msaada anaendelea kuomba. Tunahitaji msaada kwa Mungu. Hana msaada mwingine isipokuwa na Mungu peke yake.
It is the prayer for help. He continued to pray. He need help.
Amponye, amponye katika watesi ni wengi, maadui ni wengi, lakini anahitaji msaada.
He need help He need help from God so that way God can rescue him from his enemies.
Mungu amponye na watesi wake. Mtu wa Mungu uliye mahali hapa, wewe unamtegemea nani? Unahitaji nani akuponye?
A servant of God who are here today, who do you believe in? Who do you want to cure you?
Ama shida zako unazipeleka kwa nani?
All your problem, where do you take them?
Magumu unayopitia unategemea nani atakuponya?
All the difficulty that you go to, who do you trust that will cure you?
Msaada wetu ni kwa Mungu peke yake tu.
Our help comes from God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakina Yusufu, hata familia yako itafika mahali itakubeza.
Just like Joseph, even your family will get to a point where they will betray you.
Familia yako itafika mahali watakukataa, watakuona wewe sio kitu.
Your family will get to a point where they will see you as nothing.
Utafika mahali unafika nafasi ya kuongea na kwambia unataka kuongea nini, wewe kaa kimya.
There's a place where you go and they will tell you what you need to speak. Please be quiet.
Lakini jambo moja nayokuambia sikia leo ya kwamba hata katika familia yako wanakudharau, lakini ujue pale ambapo unapodharaulika ndipo Mungu anainua mtu.
But one thing that I want to tell you that everything that you go through, even if your family look down on you, during that place, that's where God will lift you up.
Daudi alikuwa mtoto wa mwisho katika nyumba ya baba yake Yese.
David was the first children in his home, in his house.
Lakini alikuwa mtoto wa kwanza kuchaguliwa mbele ya macho ya Mungu.
But he was the first one that was picked in the eyes of God.
Wakati Ayub nani Yesu alipochaguliwa Ayub nani Daudi alipochaguliwa, walitafuta wenzake wote, wakubwa zake wote walikutania wepo, lakini Ayub nani hakuwepo Daudi.
Even when before David was chosen, all his brother came before him. And when during the chosen, that David was not there.
Daudi hakuwepo, alikuwa porini kulisha nyama porini.
David was not there. He was in the forest with the sheep.
Lakini alipofika akaulizia kwamba hakuna mwingine mtoto kwa watoto wako, ndio watoto wako wote, hakuna mwingine. Kuna kingine hivi kamoja vikoko porini, wanakata kingine kamoja.
But they ask,
Bwana Yesu aturumie.
where is another child?
Pale ambapo unajua kwamba hata na mimi katika familia yetu nadharaulika, mimi sio kitu.
Even when you know that in your family you are put to shame, you are nothing,
Lakini ujue ya kwamba mbele ya macho ya Mungu anakujua.
just know that in the eyes of God, God knows you.
Mungu anakuona.
God sees you.
Daudi alichaguliwa katika nyumba ya Yese.
David was chosen in his father's house.
Alitiwa wakfu katika nyumba ya Yese.
He was chosen in his father's house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na Daudi ndiye alikuwa mkombozi katika nyumba ya Yese. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. And David was the savior in his house.
Na alikomboa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
And he saved Israel.
Na wewe katika familia yenu unadharaulika, ujue wewe ni mkombozi wa dunia.
And you as in your family even if they look down on you, just know that you will save them.
Mungu ana makusudi na wewe katika kudharau kwako na wanadamu.
God has purpose for you.
Wewe kubalika kudharaulika duniani, lakini mbinguni ukubalike na Mungu.
You have to accept it that here on earth you will be put to shame, but just know that in heaven you are chosen by God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shida, watumishi wengi wanataka sifa za hapa chini ya jua.
The problem is many servants of God, they want praise here under the sun.
Mtumishi mwenzangu, sifa hapa chini ya jua inaishia hapa chini ya jua.
If you want praise, all that will end here under the sun.
Kubali kujulikana mbinguni.
You have to want to be known in heaven.
Mungu akujue kama wewe ni nani.
Let God know who are you.
Hapana kutaka wanadamu wakujue kama ni nani.
Don't want the humans to know you who are.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Msomaji, nisomee kitabu cha Ufunuo 7:11.
We're going to welcome the reader to read the book of Revelation, chapter 7, verse 11.
Ufunuo wa Yohana 7:11.
Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 11, neno la Bwana linasema, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee.
Ufunuo
Ufunuo wa Yohana sura ya 7
7:17, samahani.
7:17, neno la Bwana linasema, kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ya Ufunuo wa Yohana anamalizia. Kwa maana yule mwana kondoo, Bwana Yesu asifiwe, atawafuta machozi na atawaongoza katika njia mnayopitia.
Revelation, the book of Revelation. For the Lamb, praise the Lord. He will wipe away the tear, and he will lead you in the way that you go through.
Mtumishi mwenzangu, tembea na Mungu.
As a servant of God, walk with God.
Ukitulia na ukikaa ukinyenyekea,
When you humble yourself,
Mungu atakutendea mambo mengi makubwa.
God will do mighty things for you.
Na kitu cha kwanza kwa maisha ya mwanadamu,
And one thing in the life of human,
katika shida, katika ziki
during problem, in every problem that you go through,
na katika msalaba mzito unakusimamia mbele yako,
and every big temptation that is ahead of you,
ujue ya kwamba Mungu analinda kwanza mtu.
just the first thing you have to know that God protects a person.
Kitu cha kwanza katika maisha ya Mkristo, Mungu anatia ulinzi kabla maisha ya nani ya mwanadamu.
One thing to know in the life of a believer is that God puts protection.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Atakulinda
He will protect you,
na atakuongoza katika maisha yako.
and he will lead you in your life.
Na ndio maana unaona watumishi wengi wa Mungu wanatembea na sauti ya Bwana.
That is why you see many servants of God, they walk with the voice of God.
Wewe ambaye ni mtumishi hautembei sauti ya Bwana, na ndio maana unafika mbele unaanguka.
If you are a servant and if you are a servant of God and you don't walk with the voice of God, you will fail.
Kwa maana haufuati sauti ya Mungu, hautii sauti ya Mungu.
It is because you do not obey the voice of God.
Lakini pale ambapo utakaposhika sauti ya Mungu na unafuata
But when you get to a point where you hear the voice of God and you obey
na maelekezo ambapo Mungu anakupatia,
every instruction that God gives you,
utaona maisha yako yote ya kiroho na kimwili utaenda vizuri.
you will see that your spiritual and your physical life will go well.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord. Amen.
Wakristo wengi wanamtafuta Mungu wakati ya shida.
A lot of Christians seek God during problem.
Lakini wakati shida ikiisha kwako huwa hamtafuti Mungu.
But when there is no problem, you don't seek God.
Tunakabidhi kazi zetu za kimwili mbele, tunaacha kazi ya Mungu nyuma.
We put our work first and leave the work of God behind.
Lakini wakati ya shida unamlilia Mungu, machozi yanadondoka mpaka chini.
But when you go to problem, you cry to God.
Unataka Mungu akufanyizie muujiza pale pale ifike.
You want God to do a miracle right away.
Lakini kuna nafasi ambapo Mungu aliacha muda mrefu wewe kumtafuta uso wake.
But there's a time that God left so you can seek Him.
Wewe ilikuwa ni muda wako wewe kutafuta kazi zako wewe binafsi.
And you take that as a time to look for your own work.
Na ile wakati sasa wewe unahitaji sasa Mungu akusaidie.
And when the time comes that you need God's help,
Unafika mahali unasema ya kwamba Mungu yuko likizo anisikilizi.
you get to a point where you say, God is on vacation, He is not hearing me.
Watumishi wengi wanaomba maombi ya kulaumu Mungu.
A lot of servants pray the prayer to blame God.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord. Amen.
Lakini kuna nafasi Mungu anaacha nafasi ya sisi kumuomba kabla ya tukio haijafikiria.
But God leaves the time for us to pray before the situation happens.
Na kizani tukio zote zitokea katika kanisa letu la Joy.
And I know that everything that happened in our church, Joy,
Mungu alisema na manabii wengi.
God spoke with a lot of prophets.
Na ujumbe ulikuja kila ng'ambo.
And the message came in all sides.
Na hata sasa hivi tukiangalia kwenye mitandao yetu tutaona ujumbe upo ambao Mungu aliongea kabla ya.
And even if we look in the internet, we'll see that there's a message that God spoke before it happened.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Panapo Roho wa Mungu hakuwezi kukaa giza.
Where there is the Spirit of God, there's no darkness.
Panapo neema ya Mungu giza haina nafasi.
Where there's the grace of God, where there's the grace of God, darkness don't have a place.
Ni wakati wa Mungu afanye kazi yake. Na Mungu alisema muda mrefu, niko mlangoni, ninakuja napiga hodi.
It is a time for God to do His work, and God say, I'm at the door and I knock.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shida sisi wanadamu, wakati Mungu anasema tunasema ni uongo.
The problem with us human, when God speaks, we say it is a lie.
Lakini wakati tukio linapotokea tunasahau yale ambayo Mungu alisema nyuma.
But when a situation happened, we forgot what God spoke earlier.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ujumbe wa leo unakuja kwa ajili yako na yangu, mpendwa mwenzangu.
The message of today comes for you and for me.
Tumtumainie Mungu katika maisha yetu
Let us trust in God in our life,
ya kiroho na kimwili.
our life of our spiritual and physical life.
Endapo shida yako ukiendelea kumtumainia Mungu,
And when you continue to trust in God, you will see eternal life.
na utaona uzima wa milele. Na utaona makubwa ambayo Mungu anakuandalia hapo mbele.
And you will see all the mighty things that God prepared for you.
Wewe kubali kudharaulika.
You have to accept that you'll be shamed.
Kubali kuonwa sio kitu.
You have to accept that you'll be shamed.
Hata wakushusha ardhi yako, kubali tu.
Even if they look down on you, you have to accept it.
Mungu anakufungulia mlango mwingine.
God is opening another door.
Anakutoa mahali kupeleka mahali nyingine.
He's moving you from one place to another.
Dhahabu iling'aa kwa kung'aa, dhahabu ilipitishwa kwenye moto alafu ndio ikang'aa.
Before a gold shine, he had to go through fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio wewe mtumishi mwenzangu uliye mahali hapa, ama kanisa letu la Joy
And that's exactly how are we, even if it, and our church, the Joy,
na watumishi wengine wote wanaotusikia,
and all the servants that hear us.
ujue ya kwamba mapito tunayopitia sio bure.
And you have to know that the problem that we go through is not for nothing.
Tuko dhahabu, tunapitishwa kwenye moto.
We are a gold that go through fire.
Na ukipitishwa kwenye mapito, sifa zako zikienda, taarifa zako zikienda mbali, Mungu anataka akujulishe na wakujue dunia nzima.
And when you go to temptation and when all your problems spread, it is because God wants you to be known in the whole world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na wale ambao wako na kujua watakutambua.
Even if the people that did not know you will know you.
Ndio kusudi moja ya Mungu tu.
That is one thing of God.
Alafu anakung'aisha na kwa dhahabu.
And then he make you shine like a gold.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka nikwambie mtumishi mwenzangu, simama pamoja na Mungu.
I want to tell you a servant, you need to stand with God.
Mkabidhi Mungu shida zako zote.
Give all your problem to God.
Matumaini uweke kwa Mungu.
All your hope, you have to put it to God.
Magonjwa unayogonjwa mwambie Mungu nitapona.
All the sickness, tell God, I will be cured.
Nina imani matumaini Mungu yupo, hutaniachilia kamwe katika shida zote nakwenda kupitishwa.
I believe that you are. I believe that you exist and you will not leave me.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Machache yakae kwenu na kwangu pia, na Mungu abariki neno lake.
And this is the word of God. Amen.